Nyumbani, rudi nyumbani.
Kipindi yetu kinaitwa Rudi Nyumbani.
Lengo lake ni kukuinforme namna ya kuepuka kuanguka katika mitego ya wagaidi wa ADF, pia sababu gani ni vizuri kuwapokea waliokimbia na kujisalimisha. Kinaletwa kwako na shirika Bridgeway Foundation.
Ukiwa na maoni, pendekezo ama unataka changia kwa mada, tuma ujumbe hata na audio ku WhatsApp kwa numero hizi: Airtel ni +243 981 811 816. Narudilia +243 981 811 816. Na ya Vodacom ni +243 834 984 624. Narudilia tena +243 834 984 624.
Rudi nyumbani, rudi nyumbani.
Angalia babatu yote. Ye. Maraba soko leo navuma kweli.
Papa, njo gisi soko zenye ziko ku frontiere zinakuwaka tu. Hivi pale kuna shangala nini?
Hey, maraba sio naka vya hivi da. Hai. Batu biko natoka fasi yote, Uganda, Tanzania, bote banakia tu mwinji yetu. Kwa kweli.
Papa. Papa.
Oui, Kave.
Eh? Mbona iko saa huko hata na mimi hapa mwisoko?
Ah, mtoto wangu. Nimekuwa mbali sana kabisa.
Hivi huko nawaza nini mwa hii fujo yapata hapa?
Maraba sijue kama nini njo imebeba akili yangu hapa. Manake Kave ulikuwa unanisemesha?
Hapana hata papa. Ulikuwa unajisema hako njoo nikakujibia. Ulikuwa ko mbali sana iko saa.
Mimi nakwambia nilikuwa mbali sana mtoto yangu. Lakini uko naona hapa watu yote. Ile wingi ya watu njo kuongeza mashida humu msoko.
Aye tena papa, mashirika tena zitatokea hapo msoko.
Uko kinachunguza. Uko batu benye bataibiwa, kube batu benye batanyanganyiwa na mwenye hata kwa prida. Taona. Vitu mingi vitapitika humu mwa soko leo.
Njoo bya musoko bile papa. Sie tunazoea hii ritme ya mwisoko.
Jambo msikangu.
Jambo papa.
Jambo baba.
Jambo baba.
Ah, uko mzuri sana.
Ah, vraiment? Merci beaucoup. Lakini mimi naona saa vile uko wa mupya mwa hii soko baba.
Umejua gisi niko wa mtu wa mwiso.
Nimeona tu gisi uko nazunguruka wewe peke baba.
Kave. Unakufa nini?
Niko tu nauliza papa, basi mimi nakufa nini?
Eske uko obligé kujua kila mtu humu msoko? Eh? Hata njo maulizo yenyewe.
Baba, haiko mbaya. Acha tu aulize. Watoto ba hii siku wanapendaka tu kujua kila kitu.
Aha, iko matata mzee. Huyu ni msika wangu, mimi namjua kirefu. Kwa kweli mtoto wangu anakuwa muyuai sana. Mara mingi mimi nazoea kumwambia, mimi nasema mwanamke hapashe kuwa hivi gisi anakuwaka.
Papa.
Unajua kisi unataka nipatisha haya huku msoko.
Hapana baba. Si tunapendaka batu ba hivi. Benye biko na ile banaita curiosité. Anapenda kujua kila kitu.
Ah, omwa hata wewe unajua ile papa. Na tukujiumba kata.
Dada, gisi ulikuwa nasema, ninatoka nchi ya mbali sana, nchi ya kigeni. Na kama ninafika hapa, ninatafuta biana kupatia kazi. Tuko natafuta biana basa wewe tutumike nao. Unaona hii dada?
Eh, kope. Mutakuwa natulipa. Babangu, si nilikwambia kama Mungu anajibiaka. Kazi mara nanikuta kwenye mimi naikala. Mara mimi nalogota bila kushutama papa.
Me, si utulie kwanza badi. Eh? Au yasikia kitu mara moja anja ruka ruka. Mtu anasikilizaka kwanza.
Papa, sinjo nilikuwa nasema hivi, wale babiana baetu tulichagua batenda tumika ku inchi ya kigeni na tutabapatia vraiment kazi ya mzuri sana na batapata pesa ya kutosha. Hawezi penda mtoto wako huyu msichana aendelee.
Eh, ni wapi na wapi baba? Twende hata saa hii.
Hakuna shida. Ninakwambia planification iko bien, iko bien contrôlée. Unasikia dada? Tutaanza Uganda na Tanzania. Sasa mkikuwa na courage, mkitumika très bien, nakwambia tutaenda tena kuma inji mbalimbali.
Bo, sasa papa, mimi napenda nikuulize kitu moja. Uniambie kweli. Juu ya nini mulipendelea tu kukia tafuta biana hapa? Amukubatafuta kule Uganda, Tanzania? Bo, ama uniambie ke biana kule habina hamu wa kazi?
Hapana baba, tulipenda tutwale bale batu muzile inji zote juu tupunguze ukosefu wa kazi. Sasa nilipenda babiana mweneo yetu nabo basikose kwile operation. Wanaza kusema hivyo, wenye hekima wanasema waliopewa neema walikataa neema. Huyu dada wa bio nyumba vraiment ana participe kwa ile kazi. Bo dada, kama uko na lazima ya kazi utanikuta leo magharibi ku parking. Kuko beba taenda leo, na kama uko tayari utaenda nabo. Maisha leo dada, uko kusote le premier, mais ni kopi ya mzuri kabisa. Oh, na kama uko tayari uko banye batenda leo soir. Kama utakuwa tayari ali, mutaenda nabo. Okay, mchana mwema.
Asante baba na kwako pia. Papa, bumasikini inaisha sasa. Tunatanza kula benye tunapenda. Kwanza ndakuwa na kutumia makuta.
Manake ule papa wewe asha kuconvaincre. Ah, iko kweli. Kave wangu, sika yangu. Haujue mutu, lakini unafata itika maneno yake limoya. Inaombaka kwanja chunguza maneno mbele ya kukamata desizio mtoto yangu.
Hivi aone kama ule anafanana iko na franka.
Mukifaransa banasemaka l'apparence est trompeuse. Mara mingi wakati unaona mutu kuinje usiwazie vile vile njoko ndani. Inafaa kukuwa nanja chunguza maneno.
Ile projet ni ya kwenda mbali, inafanana mko makuta ya mingi. Hawezi penda tukuwe na makuta ya mingi vraiment.
Mtoto wangu, vile venye unasema mimi sikatali. Lakini huko mtoto wangu mimi nakukomalesha, mimi nakujua kirefu. Ukisha sikia habari ya makuta, roho yako na njia piga piga, roho igalake fashi moya. Hivi mbele kukamata decision, twende na kwanza mama Aisha. Jula anakuwa anajua vitu mingi sana, atatuambia.
Tena wewe na mama Aisha, kila kitu ni mama Aisha, mama Aisha. Bo, sawa twende basi.
Rudi nyumbani, rudi nyumbani,
Papa Sikuli, nimesikia. Manake ndio benye alikuwa anasema. Mama. Manake wetu njo ameona jua kusensibiliser mwa pangolio yote.
Haiko tu mie peke mama Aisha. Mbona iko saa huko nanisikia? Ni projet yenye itakutanisha bajene mbalimbali za inji mingi.
Aisha. Huyu Kave hata kusikia, hata utaongea nini, hata kusikia. Asha kwa na roho mgumu jua hivi vitu hivi.
Premièrement, haumujui mtu mwenyewe unaonana naye leo leo. Haumujui, hakujui. Bo, hata kama unamujua, mtu muonane tu naye leo leo. Njo muende leo leo. Hata njoko penye badii. Tunarisikia kukupoteza.
Ah, bo mama Aisha, mimi narudia kwanza msoko, niliangalia vitu wangu niliviacha bila mtu.
Ndiyo ndatumika kwanja msoko.
Siauzisha vraiment ifo mimi napata za kilimo. Papa, mimi narudia kwanza msoko, j'espère que tutaonana hata kunyumba.
Sawa, na mimi narudia kunyumba.
rudi nyumbani, rudi nyumbani.
Daka veniae.
Ah, Daline ni sawa di.
Ah, bwana ni sawa. Mimi nakuona munjia sai, hauko msoko. Mimi naona kusu shaua za mingi.
Daline. Nilikuwa nishapata kope ya kwenda tumikia nje ya inji. Sasa babangu najua kisa anapingaga kila kitu na mama Aisha bashakataza nisiende tumika mwa ile kazi. Aha, bana nitoka Daline.
Daka ve, kope. Aha. Kine risque rien na rien dada. We kazana kutu. Achana na vya wazazi. Wale wazazi washazeka. Hawajua vya vinapisikaka.
Vraiment Daline ni bazee kweli. Na habajue gisi dunia leo shakabadilika.
Dakave. Wale wazazi yetu bashazoea maisha tu ya kule mashamba. Maisha ya shamba, jembe jembe abaachi. Wewe ungerudia msoko, uende funga ile biashara yako. Kisha rudie kunyumba, uende funga mizigo yako. Ndakia kule magharibi, mimi nakusindikiza. Mimi niko besi yako sana. Bale wazazi banapinga vya mutu. Tena kesho na vya bien na bitakuwa ta.
Rudi nyumbani, rudi nyumbani.
Kave. Kave.
Oui papa.
Di bugali haya hivi tu. Sababu na hivyo unaniita, mimi niko huku niko najifunza Biblia.
Ah, sawa papa, nitakwambia sababu na hivi.
Okay, sawa.
Mara Daline anakawa basi. Njoo kazi ya kukuya sai. Juu papa iko nasoma vyake vya Biblia, tuweze kuenda na situone.
Hodi Kave. Hodi. Hodi da Kave.
Ah, Mara Daline anakuya kwanza na sauti ya mrefu. Anajua ashachelewa kwanza. Ngoja nisogelee kwanza mlango nikimpokee. Daline.
Oui.
Useme polepole.
Meushafunga vipi?
Ndio niko deja tayari Daline. Twende tulimwa paske ushanichelewesha kwanza. Na papa iko nachonga kwanza nimusongee kulimwa twende.
Evo.
Sasa Kave, bugali haita hivi banduku.
Daline kose papa ametusikia.
Kwa sama unamjibia hata kwa mbali, useina hivi hapa hapa na tuko nenda.
Papa, bugali na hivi angwenda kuita.
Basi si nilikwambia saa ina hivi ukenilamusha.
Bo, Daline, chunga si kwanza niongee na papa, ubaki na valizi huko nje.
Aha. Sasa Kave.
Papa.
Bo mimi nanja ya kwanza, mimi nanja petit besoin, nikutusha nitilia chakula. Mimi niko njala, ifo nilale daire mbili. Nakola kunini?
Ah, papa. Habari ya magharibi. Papa, nilisikia sio unalala ndio maana sipenda kukusumbua.
Aline, ni we?
Oui papa. Ndio.
Sai.
Ndio papa.
Unajua gisi tuko mu masiku za mbaya. Ayombe kwa natembea busiku mtoto wangu.
Papa, mchana mzima sikuona rafiki yangu Kave.
Haiko prida. Sasa kunyumba kuna kwa shida gani? Hii unataka kilala huko. Bana kufukuza kunyumba.
Hapana papa.
Sasa weye na valize munafata kuya sai. Hivi bana kufukuza unakia lala hapa.
Hapana papa.
Kisha hii valize ili unafaa pa nini?
Ah, papa. Maana rafiki yangu kialala kunyumba ni probleme.
Johnny ni kama rafiki yako anakuya juu akilala hapa kunyumba umwache nje mpaka mawakati zapata na zile. Tola valize yake ingiza munyumba.
Ndio papa, nilikuwa nachunga nimalize ongea na wewe juu niingize valizi yake munyumba.
Okay, sawa, ingiza basi.
Okay.
Kave, shogea huku kwanza. Mbona mimi naona hii valize kama njoo yako? Shogea huku, leta kuya nayo huku.
Mie oui papa.
Mbona hii valize ni ya kwako wenyewe uliuzaka? Na sasa uliuzaka ukanionyesha kia umeuza valize. Sio hii. Kave.
Niko nakusikia papa.
Ehe, nijibie. Hii valize na kuya fapa nini nje sasa hii? Kave. Kave.
Oui papa.
Si unijibie basi. Ah. Inawezekana unataka toroka kwenda mwibi bitu yako ya kazi yenyewe ushasumbua batu mchana na magharibi. Niambie kweli Kave. Aline.
Papa.
Njo shauri yenyewe unapaswa patia rafiki yako ile kabisa Aline.
Mia lakini papa, da Kave nda tafuta kazi.
Eh?
Mtoto mwanamke anomba anatumika. Haseme hata idea mubaya. Kutafuta kazi haiko mbaya papa. Tena nasha kulaga. Me papa haiko shauri ya mubaya. Si mtoto msika anatafuta kazi.
Kisha unakuya munanidanganya sawa mtoto kusema unapenda ukilala hapa.
Bo. Papa, kama tulisema nikelala hapa mi naye, vile njo tulikuwa tushapanga. Tuliasa sasa tutaikala tunakongelesha.
Okay, ingiza basi mulale.
Hapana papa, sie tunaenda tu. Mie nishatola tu decision ya kwenda tumike ile kazi.
Eh? Inakuwa vya kuenda.
Ndio papa.
Kisha wewe si nilikwambia unisongee bugali. Chakula nguko wapi?
Ah, papa utakula tu, umekula pa sasa hivi.
Okay, sasa bugali yenyewe ulisema ushanisongea.
Hautakufa na njala kwanza leo papa. Sie tunaenda ni vitu walituambia maana ifo tunakuwa pale ku parking mwakati tunatafuta endea kwa hapa.
Kave, ni kusema Kweli nao hawaya nisongea, umenidanganya kama ushasonga na wewe nisongea.
Ah, papa.
Aline rafiki yako ananidanganya kusema nakia lala hapa. Kave, mnanikamata mtoto mwenzenu kweli kabisa kweli.
Papa unataka tuchelewesha, unataka kuchelewesha.
Okay, Kave.
Daline tuende wana.
Aline mwende.
Tuende Daline.
Mwende. Mimi nanawa damu yenu.
Ah, mimi tafuta maisha yangu panisha kwa mtu mkubwa de tous les façons. Daline tuende.
Munaenda tu kweli?
Tunaenda papa.
Eske lakini hii reaction yangu uko responsable vraiment. Kunawa damu ya batoto? Hapana. Bo acha nibafate tu nibasove. Abaizoenda kameme busiku bao peke. Di Kave. Aline munichunge mimi nakuya. Mimi nakuya bapeleka. Kave.
Papa.
Munichunge mimi nakuya.
Daline tuchunge kwanza papa kwa sababu amerudia kuroho yake.
Tumuchunge ni muzazi.
Sawa.
Papa ne nagisi ashazeeka hivi, atacha atufike na mbio. Mwibu siku atatembea ye na mashimushimo za mbarabara hizi.
Oh, sema tumuchunge tu sema kuna venye anatafuta kitu tuambie ubesha rudia tu kuroho yake anatusindikiza.
Basi hatuna sho.
Rudi nyumbani, rudi nyumbani.
Kave.
Papa.
Sinjo parking hapa kwenye alisema mutakutanana.
Ndio tumefika.
Okay. Na tuko na mchunga Aline, utununule pale mashikwange tuko na kula.
Mimi nashangaa unakuwa na nguvu ya kutembea.
Basi batoto wangu musha kamata decision ifo ni bafatililie. Siwezi bacha mbalabala ni peke.
Sawa papa.
Papa mimi nafurahi sana mimi. Ule papa moya atanipatia kazi. Njoo ule. Mimi namuona unakia kumoto. Me alisema taonana 21h. Me inga 19h njoo lakia anakuya mbio. Mimi nagisi kabisa tutavoyager mbio.
Aha. Kave. Unaona gisi hivi vitu niko nakwambia huyu papa haiko juste. Unaona kagiza kekiko ndani. Ye mwenyewe harespekte kwanza wakati rendezvous yenyewe alikupatia. Anakia mbio hivi jua nini anakimbilia nini?
Ah, kukuya mbio na haina problemi.
Okay, Aline.
Papa.
Hivi tushogee tu nimwambia gisi tuko hapa.
Ah, twende tumwambie tushafika deja.
Allo? Okay. Nimefika hapa. Wewe, kope iko bien. Bon, bale bapiti bade batafika pata 2 heures. Alors, oui, sa batafika pale, si mnaona pale tu watu wanakuwa tu pale. Okay. Ni question tu ya kukamata bale ba garçon na ule fille munabatia tu kamba. Ah, na muko na bafungula macho.
Unasikia?
Hey.
Mbona benye uko naongea kunjwe
Unaona kazi.
Non, hiyo operation iko bien sana.
tuliongea naye?
Unaona kazi yenyewe ulisema ataingia hapo.
Ah, ya kufungana kamba.
Oui, opération ilikuwa sans faille.
Kave.
Très bien. En tout cas, vraiment, courage kule.
Papa. Ah, imani utanipatia hoga.
Kave.
Papa.
Hivi vitu iko vya shida sana. Manake na iko shida yenye mimi sitawezaka kuresoudre hata siku moja. Huko mtoto wa mtu mmoja.
Hapana papa, mimi nenda tu mwa hii kazi. Unajua kizi kwanza haya niona. Mimi aone gisi niko tu na hamu ya hii kazi. Na njoo bana mimi namfuata tu. Amjua kama niko naongea vitu gani kwa telefoni. Elibambia se plan ya bien kabisa wenyewe kuna panga tu pale kwa telefoni.
Medaka vi. Eh bwana, mimi naogopa vitu vya vile. Papa alikuwa anatuambia kweli, mimi niko nyuma ya papa. Ile ya kusema kufunga makamba, bali watu saba tafika. Unasikia kose kutakuwa na mwingine musika. Ah?
Ya kwanza ni kufunga mizigo kamba, unasikia kufunga kamba namna gani?
Sasa wewe una kubeba kave. Ataka ni mizigo utaweza kuzibeba. Eh bwana, mimi siko tena mubi yako. Mimi siko mubi yako kabisa.
Besti wangu nanitoka.
Banazoaka ndio, banazoa sana sema watakufa na wataolewa hawasiki yake. Mie kabisa siko mubi yako.
Hii maneno mimi nanja bambia zamani. Kinywa mzee nanuka lakini haiseme bongo. Kave twende. Nani Aline twende.
Ndio papa, tuende.
Eh bwana. Sawa basi acha turudie na nyinyi.
Hivi tumeweza kutoka kwanza kwenye iko. Hapa tunaenda mbio mbio gisi balisema ile desert yake. Ava ile desert tuende onana na viongozi wa mgine FARDC na ANR.
Papa na tuko nenda mbio mbio. Uko nasema pole pole.
Sasa gisi tushatoka kwenye iko. Hapa tunaenda mbio mbio ile desert yake kumbe isienee. Tuende onana na viongozi ya mgine, Tonane na FARDC, tonane na ANR, de preference twende onana vile na Esdras wa IDC, bafatilie maneno. Juu abezi beba batu wetu kameme na tushaona na tushasikia gisi batu wetu biko naenda.
Rudi nyumbani, rudi nyumbani,
Mama Aisha, karibu.
Ah, Kave uko hapa.
Ndio mama.
Mungu asifiwe, kumbe hakuenda jana.
Sikuenda mama.
Hey. Ah, karibu Aisha.
Aya, ndio.
Nimekuwa nalala njo mimi nasikia sauti yako, mimi nalamuka. Habari asubuhi.
Mzuri kwanza.
Aha.
Nilikiangalia kama situation ya Kave kama ile ya jana kama alienda wala hapana. Mimi nashukuru Mungu njo ule hakuenda.
Aisha, mimi nakwambia inafaa batoto bako natusikia sie bazazi. Na kuchunguza sana na kukuwa naangalia kitu kenye mtu anataka ingia ndani. Kavenjole pale na kama unamwona gisi asharegea ye mwenyewe ni kufatana na benye tuliona jana. Sie hivi kwa macho maraba tukwambiliwa.
Muliona tena nini?
Tulienda tunafika kule ku parking kwenye kulikuwa rendezvous ya kukutanana na ule papa. Bahati yetu mzuri tulienda kwenye polepole hatukulalamika. Kwenda mufiki kunaongea njo mambo ya kusema no. Bamotari batakia beba watu pale kuile parking, bana bapeleka na kwenye bataenda, anatayarisha benye biko kule, batayarishe makamba za kufunga batu mikono na migulu na maskochi za kufunga kinywa juu basilalamike.
Ah, papa Sikuli. Mimi natoka kwa chef. Yeye ndio ananipatia yefo. Ase balinasa bandi mwa hivi pa ku parking yetu hapa Ngolio.
Bali munasa siku gani?
Jana magharibi.
Ah, kumbe bongozi tu banatumikaka kweli.
Sasa bya kushangaza ule sispe bali munasa mubiasa byenye Kavya alitaka ingia ndani.
Bali munasa mubiasa benye Kave alikuwa ataingia ndani. Eske haiwezi kuwa njo mwenye tulialerte juu yake jana? Jana Kave alikuwa shafika pale na banataka mubeba. Mara moja tulisikia maongezi ya ule papa, tuketoka tukialerte ma service. Franchement ma service zetu kama ni ule tu zinatumikaka.
Ah, papa Sikuli, ulifanya mzuri sana kuonana na bakubwa yetu. Juu ya kuraji yako njo naacha babiana vyetu hababebewe. Ulifaa mzuri sana kuonana na bakubwa yetu.
Aisha, kazi ni yetu si wote. Na hii mugine ni yetu si bote. Inastahili kukuwa nasaidiana tu na njoo ya maana.
Manake ulifaa mzuri sana kusikia roho yako gizi iko na dute juu akavye kwenda kule. Na sa ulialerte bakubwa yetu nao bakafaa kazi.
Vraiment papa na mama Aisha, mulifanya mzuri kunielewesha gisi ya babatu ni babaya sana. Nilitaka fata mtu mwenye sijue juu ya kukosewa kazi. Kama sasa niko nalia mlugha gani mie wapo?
Hivi kitu mimi napasha bashauria tu. Sie tubakie tu hapa. Kitu mimi napasha bambia na nikubashauria ni kusema tubakie tu hapa. Mimi niko sure ke mutapata tu kazi ya mzuri na kubastahili. Aba batu banatokea fashi yote, nisha kukia tuiba tu bakiana wetu. Atuka tukue makini sana. Na kwa kweli tukikuwa makini abata tuwei.
Mpendwa msikilizaji, kisha kufuata mchezo huu tuambie imekuonya namna gani? Watu watano wa kwanza kutuandikia watapata kila mtu 1 gigabyte ya internet ikiwa walituandikia kwenye WhatsApp. Wale ambao watatuma SMS ama message normal watapata matabishi ya 500 SMS. Namba ya Airtel iko +243 981 811 816. Narudilia tena +243 981 811 816. Na namba ya Vodacom iko +243 834 984 624. Narudilia tena +243 834 984 624. Tukutane tena siku ijayo kwenye redio hii kwa saa kama na hii na mada mpya. Bye.
rudi nyumbani, rudi nyumbani.
Kipindi yetu kinaitwa Rudi Nyumbani.
Lengo lake ni kukuinforme namna ya kuepuka kuanguka katika mitego ya wagaidi wa ADF, pia sababu gani ni vizuri kuwapokea waliokimbia na kujisalimisha. Kinaletwa kwako na shirika Bridgeway Foundation.
Ukiwa na maoni, pendekezo ama unataka changia kwa mada, tuma ujumbe hata na audio ku WhatsApp kwa numero hizi: Airtel ni +243 981 811 816. Narudilia +243 981 811 816. Na ya Vodacom ni +243 834 984 624. Narudilia tena +243 834 984 624.
Rudi nyumbani, rudi nyumbani.